الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumapili ya kuamkia tarehe 26 mwezi huu wa Allah al-Muharram mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Yaqulu Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala, akielezea ibada ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah azza wa jalla kupitia ibada hizo, baada ya kuelezea ibada ya Uislamu na pia ibada ya iman na ihsan, akaelezea ibada ya dua na pia ibada ya raja na ibada ya raghba na rahba. Leo anaelezea ibada nyingine katika ibada ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah azza wa jalla kupitia ibada hiyo, alisti'ana, ibada ya isti'ana, kumtaka msaada Allah azza wa jalla. Qala wa dalilu listi'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Wa fil hadith idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, al-isti'ana talabul aun, Isti'ana ni kutaka msaada kwa Allah. Wa hiya ala nawaini, na isti'ana iko sampuli mbili. An-naw'u al-awwalu alisti'anatu bi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah, ni kutaka msaada kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Alisti'anatu bi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah, kutaka msaada kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Fahadhihi sarfuha lighairi llahi shirkun, isti'ana hii kumuomba asiyekuwa Allah ni ushirikina. Isti'ana hii kutaka msaada huku kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, ukimuomba kiumbe jambo hilo ni ushirikina. Qala man ista'ana bighairi llah fi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah, mwenye kumtaka msaada asiyekuwa Allah kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, fa innahu qad ashraka, huyo amefanya ushirikina. Liannahu sarafa naw'an min anwa'i al-ibada lighairi llahi azza wa jalla, kwa sababu amefanya sampuli moja katika sampuli za ibada kumfanyia asiyekuwa Allah azza wa jalla. Na hii ni kaida, sampuli yoyote anayoabudiwa Allah ukimfanyia asiyekuwa Allah tayari ni huo ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Kwa isti'ana kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, ukimfanyia isti'ana hiyo kiumbe, huo ni ushirikina mkubwa. Kwa mfano maradhi yameingia mjini, la qaddar Allah. Kwa mfano korona imerudi tena, la qaddar Allah. Sasa hii korona, nani anayetakiwa aombwe kuondosha korona au maradhi yoyote? Ni Allah. Allah ndiye anayeleta maradhi na yeye ndio anayeyaondoa. Ukimuomba kiumbe kwamba tuondoshee maradhi, huo ni ushirikina mkubwa. Unaweza ukafanya tawassul Kwa dua ya mtu aliye hai. Tumesoma huko nyuma, atawassulu biduai rajulin hayy hadir, kumuomba mtu aliye hai dua, amuombe Allah ayaondoshe maradhi. Hii ni tawassul biduai rajulin salih. Si huyu mtu mwema ndio anayeondoa, yeye mtu mwema amuombe Allah atuondolee maradhi, sio mtu mwema ndio anayeondoa maradhi. Kwa hiyo majanga kama haya anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiyo yeye anayetakiwa msaada aondoe mambo kama hayo. Hiyo ndiyo maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada katika mambo kama haya ambayo hakuna kiumbe anayoyaweza. Hii ndiyo sampuli ya kwanza ya kutaka msaada. An-naw'u thani, sampuli ya pili, alisti'anatu fima yaqdiru alayhi al-makhluq, kuomba msaada kwa jambo ambalo kiumbe analiweza. Kiumbe mwenzako analiweza, anaweza kukusaidia. Qala fa anta tasta'inu bi ahadin an yabniya ma'aka aljidara, wewe unataka msaada kwa yoyote ajenge ukuta pamoja na wewe, akusaidie katika kujenga ukuta. Au yahmila ma'aka mata'aka, au akubebee mzigo wako. Au an yu'inaka ala matlubin mubah, au akusaidie kwa jambo linalotakiwa, jambo la halali. Hii isti'ana hii ya pili hii unaweza ukamwomba kiumbe mwenzako yoyote, kama qala ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni juu ya wema na takwa, msisaidiane juu ya dhambi na uadui. Kwa mambo kama haya unamwomba msaada mwenzako akusaidie katika kujenga. Kiumbe anaweza kukusaidia huyo, ni jambo ambalo analiweza, yajuzu kumwomba msaada huo, wala si haramu wala si makosa wala si ushirikina. Qala falisti'anatu fil umuri al'adiyya allati yaqdiru 'alayha an-nas, kuomba msaada katika mambo ya kawaida ambayo watu wanayaweza. Hadha an-naw'u la ba'sa bihi, sampuli hii sio vibaya kumwomba msaada kiumbe mwenzako. Li'annahu min at-ta'awuni 'ala albirri wattaqwa, hii ni katika kusaidiana juu ya wema na taqwa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi, au ma dama al-'abdu fi auni akhihi. Allah anamsaidia mja wake muda wa kuwa anamsaidia ndugu yake. Allah anamsaidia kila mtu anayemsaidia ndugu yake, huyo anapata msaada wa Allah. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah anamsaidia mja wake muda wa kwamba mja wake huyu anamsaidia ndugu yake. Kwa hii hakuna shaka kwamba ni jambo analoliweza huyu, ndiyo maana anakusaidia. Kwa hiyo msaada huu unatakiwa kusaidiana huku, ndiyo maana ya amri hii ya Allah, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Lakini msaada wa kuondoa majanga huwezi ukamwomba kiumbe mwenzako, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuondoa maradhi, ndiye mwenye uwezo wa kuondoa janga lolote linaloingia kwa watu. Hizi ndio sampuli mbili za isti'ana, kutaka msaada. Qala amma listi'anatu bil makhluqi fi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah, ama kumwomba msaada kiumbe kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Mithla jalbi rizqi, mfano wa kuleta riziki, wa daf'i dharari, na kuondosha madhara. Fahadha la yakunu illa lillah, hili haliwi isipokuwa kwa Allah. Allah ndo anayeleta riziki, Allah ndo anayeondosha madhara. Hii kwamba wanafanya kazi ni sababu ya kupata riziki.
Ni sababu ya kupata riziki kufanya kazi. Huambii kwamba ukae tu umtegemee Allah kama tulivyosoma wiki iliyopita, atawakkul ma'a al-akhdhi bil asbab, lakini anayeleta riziki ni Allah azza wa jalla. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Kadhalika daf'u darar, anayeondosha madhara na kuzuia madhara ni yeye Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mambo kama haya unatakwa msaada wa Allah peke yake. Watu wanamuelekea Allah na kumuomba msaada Allah azza wa jalla, atuletee riziki, atulinde na madhara haya, anaombwa Allah. Fahadha la yakunu illa lillah. Thumma madha qal, kisha amesema nini baada ya ibara hii? Kisha baada fahadha la yakunu illa lillah, thumma kalisti'anat bil amwat, kama kuwaomba msaada maiti. Anaelezea mifano ya ushirikina, Kuwaomba msaada maiti, walisti'anati bil jinni, kumuomba msaada jini, washayatin na mashetani, walisti'anati bil ghaibin, na kuwaomba msaada walio mbali, wa hum la yasma'unaka, na hali wao hawakusikii. Waomba msaada watu walio mbali na huku hawakusikii. Mawalii kama wanavyodai, mawalii wako mbali, wako Yamani huko, wanawaomba msaada hapa wala hawasikii. Si kwamba ni simu, wanawaomba tu kama wanavyomuomba Allah, wanawaomba mawalii wao. Huu ni ushirikina huu. Wa hum la yasma'unak, na hali wao hawakusikii. Tahtifu biasmaihim, unataja majina yao. Hadha shirkun akbaru, huu ni ushirikina mkubwa. Huu ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Mtu anakwenda kuwaomba maiti, anataka msaada kwa maiti, maiti fulani, hao ni mawalii, anawaomba msaada waondoe matatizo hapa katika nchi yetu. Waomba maiti, maiti hawasikii kitu, waomba vipi? Ha? Kadhalika kuwaomba msaada majini, mashetani ni shirki kubwa. Allah yuko wapi mpaka ukaomba msaada hawa? Fa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada muombe msaada Allah. Walisti'anati bilghaibin wa hum la yasma'unaka, kuwaomba msaada walio mbali na huku wao hawakusikii. Tahtifu biasmaihim, unataja majina yao. Hadha shirkun akbaru, huu ni ushirikina mkubwa. Liannaka tasta'inu biman la yaqdiru ala i'anatik, sababu wewe unataka msaada kwa watu ambao hawawezi kukusaidia. Maiti atakusaidia nini? Maiti uenda kuomba kaburini pale, maiti akusaidia, atakusaidia vipi? Wala hasikii, atakusaidiaje? Huu ni ushirikina mkubwa. Badala ya kumuomba Allah, watu wanakwenda kuomba maiti pale Sarigoi, sijui wapi. Faqauluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Mtu unasoma aya hii halafu unakwenda kuomba maiti, labda mtu haelewi maana aya hii, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, halafu enda kuomba maiti. Qala iyyaka na'budu, hadha fihi taqdimu al-ma'mul ala al-'amil, hii kuna kumtanguliza ma'mul kuliko amil. Qala wal ma'mulu iyyaka fi mahalli nasbin, iyyaka hapa ndiyo ma'mul iko katika mahali pa nasbu, kwamba wewe tu, ndio maana kutangulizwa iyyaka. Allah akusema na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, hapana, katanguliza ma'mul iyyaka na'budu. Wasema maulama hadha yufidu alhasr, kwamba wewe tu, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada, hatumwabudu mwingine, ni wewe peke yako. Ndio maana kutangulizwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sababu na'budu ni fi'l na fa'il, iyyaka hii ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo haki ni kutangulizwa fi'l na fa'il kisha maf'ulun bihi, lakini imetangulizwa iyyaka kwa sababu ni hasri, Kwamba ni wewe peke yako tunakuabudu. Mwanielewa? Qala al-ma'mulu iyyaka fi mahalli nasbi wa na'budu, hadha huwa al-amilu alladhi nasaba iyyaka. Hii ndiyo fi'il na fa'il. Na'budu ni fi'il na fa'il. Hii ndiyo amil, kitenda kazi kilichonasibisha iyyaka. Qala wa taqdimu al-ma'muli ala al-amil yufidu al-hasra, kutangulizwa maamul kuliko amil inafahamisha kudhibiti kwamba ibada ni yako wewe peke yako, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Hii ndiyo makusudio ya kutangulizwa iyyaka kuliko na'budu na iyyaka kuliko nasta'in. Qala fama'na iyyaka na'budu ay la na'budu ghayraka, maana iyyaka na'budu ni kwamba hatuabudu asiyekuwa wewe. Fahasara alibadata fi llahi azza wa jalla, ni mtu ameidhibiti ibada kwa Allah peke yake, Allah azza wa jalla peke yake ambaye ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Wa iyyaka nasta'in, kadhalika hasara listi'anata billahi azza wa jalla, ameifunga hii isti'ana kwa Allah azza wa jalla peke yake, akatanguliza wa iyyaka nasta'in. Wadhalika fil umuri allati la yaqdiru alaiha illa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni katika mambo ambayo hakuna anayeyaweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo Allah pekee anaombwa msaada, haombwi msaada kiumbe katika mambo ambayo anayaweza Allah pekee yake. Thumma qala wa fi qawlihi wa iyyaka nasta'in bara'atun minal hawli wal quwwa, katika neno lake Allah wa iyyaka nasta'in, hii ni kuepukana na uwezo na nguvu, kwamba wewe unaepukana na uwezo na nguvu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekupa uwezo, ndiye anayekupa nguvu. Ndiyo bara'atun minal hauli wal quwwa. Hii ni kuepukana na nguvu na uwezo na nguvu. Wa anna al-insana la quwwata lahu illa billah, na kwamba mtu hana nguvu yoyote isipokuwa kwa msaada wa Allah. Wala yaqdiru illa billahi azza wa jalla, wala hana uwezo isipokuwa kupata msaada wa Allah azza wa jalla. Ndio maana la haula wala quwwata illa billah, hakuna uwezo wa kufanya taa wala wa kuacha maasiya, wala hakuna nguvu za kufanya taa na kuacha maasiya isipokuwa kwa msaada wa Allah. Ndio maana dhikri hii la haula wala quwwata illa billah. Mtu anaposoma adhkar au dua zilizo katika Quran na Sunna anatakiwa ajue maana yake. Aidha dua iko katika Qurani au dua iko katika hadithi au dhikri. Dhikri yoyote katika adhkar tunazomtaja Allah ni lazima tujue maana zao, tusisome tu bila kujua maana yake. Idhan la haula wala quwwata illa billah ni moja katika adhkar. Maana yake hakuna uwezo wa kufanya taa wala kuacha maasi, wala hakuna nguvu za kufanya taa na kuacha maasi illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah na taufiki yake. Hadha maana la haula wala quwwata illa billah. Qala wa hadha ghayatu at-ta'abbudi lillah, hii ndiyo mwisho wa kumwabudu Allah. Idha tabarraa min ashirki, mtu anapoepukana na ushirikina, mtu anaepukana na ushirikina ndiyo ghayatu ta'abbudi lillah, mwisho wa kumwabudu Allah azza wa jalla. Watabarraa min alhauli, na akaepukana na uwezo, wa min alquwa, na akaepukana na nguvu. Fahadha ghayatu ta'abbudi lillahi azza wa jalla, hii ndiyo mwisho wa kumwabudu Allah azza wa jalla. Unamdhihirishia Allah kwamba huna uwezo wala nguvu zozote isipokuwa kwa msaada wako wewe Allah azza wa jalla. La haula wala quwwata illa billah. Idhan hizi ndio sampuli mbili za isti'ana, kuomba msaada. Sampuli mbili, kuna kuomba msaada kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, Hii kumuomba kiumbe, kumuomba msaada kiumbe ni ushirikina, tena ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Ama kumuomba msaada kiumbe kwa jambo ambalo kiumbe analiweza, hii si ushirikina wala si haramu wala si madhambi. Tumefahamu eh? Hizi ndio sampuli mbili za isti'ana. Ibada nyingine alisti'adha wa daliluha. Alisti'adha ni kutaka hifadha kwa Allah, kutaka hifadha Allah akuhifadhi, na dalili yake ni ibada katika ibada anazoabudiwa Allah. Alisti'adha hii tuliyopita ni alisti'ana bin nun, kuomba msaada kwa Allah. Hii ni alisti'adha, kutaka hifadha kwa Allah. Wa dalilu listi'adha qawluhu ta'ala qul a'udhu birabbil falaq, sema mimi najilinda kwa na Mola wa asubuhi. Mimi najilinda birabbil falaq, kwa Mola wa asubuhi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-isti'adha talabu liltijai ila man yamna'uka min mahdhurin takhafuhu. Talabu liltija ila man yamna'uka min mahdhurin takhafu. Al-isti'adha taarifu yake ni kutaka kumtegemea ambaye anakuzuia na jambo ambalo unaliogopa. Talabu liltijai ila man yamna'uka min mahdhurin takhafuhu min ajli an yadfa anka, kwa ajili ya kuzuilia na jambo hilo unaliogopa. Min ajli an yadfa anka hadha shay'a, kwa ajili ya Allah kukuzuilia na hili jambo. Hadhihi hiya listi'adha, hii ndiyo kutaka msaada kwa kutaka hifadha kwa Allah. Umeelewa? Alisti'ana kwa nuni na alisti'adha kwa dhal, tofauti maana yake, tofauti maana yake. Alisti'ana hii ni kwa nuni, kuomba msaada. Alisti'adha kwa dhali hii ni kutaka hifadha, Allah kuhifadhi na mambo fulani unayoyaogopa. Sawa sawa, eh? Msije mkachanganya alisti'adha mkaipeleka huko. Kuna bwana mmoja wanasema alipelekwa katika ishrafu ya madrasa fulani, madrasa fulani walipelekewa mushrif, mchunguzi, anachunguza zile syllabus, anachunguza masomo, anawaangalia walimu, akapelekwa pale. Sitaki kuitaja madrasa hiyo. Ya kuna madaris zinapeleka wale waliosoma sana sekula pia wanapelekwa kwenye madaris za Kiislamu kwenda kufanya ishrafu na kuchunguza. Wakampeleka, alipoona ile syllabus ya masomo akaona tauhid na tajwid, akasema mbona hii mnachanganya hii, si mweke tu somo moja hii, tajwid na tauhid ni moja tu, wekeni moja tu. Hamjafahamu? Tauhid na tajwid eti si ni kitu moja hivi, eti kaona zile herufi zimefanana. Ndio hii sawa. Kwa ni farq baina alisti'ana walisti'adha. Qala walisti'adhatu naw'un min anwa'i al-ibada, isti'adha ni sampuli moja katika sampuli za ibada anazoabudiwa Allah. La yajuzu an nasta'idha au an tasta'idha bighairi Allahi azza wa jalla, haitakiwi, haifai mtu kutaka hifadha kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. La yajuzu an tasta'idha bighairi Allahi azza wa jalla, haijuzu, haifai kutaka hifadha kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii ni ibada anafanyiwa Allah azza wa jalla peke yake, ndiye anayemuhifadhi mja wake, ndiye anayemlinda mja wake, ni Allah azza wa jalla. Walisti'adha naw'un min anwa'i al-ibada la yajuzu an tasta'idha bighairi Allahi azza wa jalla, haifai, haijuzu kutaka hifadha kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla akuhifadhi. Faman ista'adha biqabrin, mwenye kutaka hifadha kwa kabri, yani maiti akuhifadhi, au biwathanin, au kwa sanamu, au biayi shay'in ghairi Allahi azza wa jalla, au unataka hifadha kwa kitu chochote isipokuwa Allah azza wa jalla, fa innahu yakunu mushrikan ashirka al-akbara, huwa anakuwa ni mshirikina Tena ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Mnielewa vizuri? Qala Allahu Ta'ala wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Kulikuwa na watu wanaume katika watu wanataka hifadha kwa wanaume katika majini, fazaduhum rahaqa, wakawazidishia upotevu. Fazaduhum rahaqa, hawa majini wakawazidishia watu hao upotevu. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinn fazaduhum rahaqa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, kana al-arabu fi jahiliyatihim idha nazalu fi makanin min al-ardi yaqulu ahaduhum, walikuwa Waarabu katika ujahilia wao. Ujahilia ni kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu, kabla mtume hajatumilizwa, huu unaitwa jahilia, wakati wa jahilia. Kwa Waarabu katika ujahilia wao walikuwa wakishuka mahali katika ardhi, yaqulu ahaduhum, mmoja wao anasema a'udhu bisayyidi hadha alwadi, a'udhu bisayyidi hadha alwadi, nataka hifadha kwa kiongozi wa jangwa hili. Ai kabira aljinni, anakusudia mkubwa wa majini. Yastaidhu bihi min sharri sufahai qaumihi, anataka hifadha kwa jini huyo na shari za wajinga wa jamaa zake hapo anapofikia. Huu ndio ushirikina huu, huu ndio ushirikina. Anataka hifadha bisayyidi hadha alwadi, akikusudia kabira aljinni, mkubwa wa majini, amuhifadhi. Huu ndio ushirikina waliokuwa nao watu wa kijahilia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mubtilan lidhalika, Mtume sallam akasema akibatilisha itikadi hiyo ya kijahilia, wa mubayyinan lima yushra'u badalahu, na Mtume akabainisha inayotakiwa badali ya kusema hivyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, man nazala manzilan faqal, mwenye kushuka mahali akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik. Mwenye kusema akishuka mahali ana wasiwasi napo mahali hapo, aseme hivi a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, nataka hifadha kwa maneno ya Allah yaliyo kamili na shari ya alivyoumba. Nataka hifadha na shari ya viumbe vibaya hivyo vinavyodhuru alivyoviumba. Akisema hivyo, lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, hakuna kitu chochote kitamdhuru mpaka asafiri kuondoka mahali pake hapo. Akisema hivi tu a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, bas lam yadhurruhu shay'un hatta yarhala au yartahila min manzilihi dhalik, hakuna kitu chochote kitamdhuru mpaka aondoke mahali hapo ambapo ana wasiwasi napo. Dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Hii ndiyo dua aliyoiweka Mtume badala ya ile ushirikina wa kijahilia kwamba a'udhu bisayyidi hadha alwadi. Hiyo ni dua ya kijahilia hiyo, walikuwa wakiomba hivyo, wakiomba majini, ni ushirikina. Kwa hiyo a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Ukiwa mahali umekwenda una wasiwasi napo, unasoma dua hii. Ukiwa mahali unapita una wasiwasi napo, unasoma dua hii, Allah anakulinda, hakuna shaka. Lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik. Mtume anathibitisha. Qala Allahu ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq, sema nataka hifadha kwa Mola wa asubuhi. Man huwa rabbul falaq? Allah. Qala al-falaq huwa as-subh, falaq ni asubuhi, wa rabbul falaq huwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa asubuhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala faliqul isbah, faliqul isbah ay mudhhiru nura subhi fi dhalami al-layl, Allah ni mwenye kudhihirisha mwangaza wa asubuhi katika giza la usiku. Hadha huwa maana faliqul isbah, ay mudhhiru nura subhi fi dhalami al-layl. Yeye Allah ni mwenye kudhihirisha mwangaza wa asubuhi uliokuwa katika giza la usiku. Man alladhi yaqdiru ala hadha illa Allah, nani anayeweza hizi isipokuwa Allah? Nani anayeweza hivi isipokuwa ni Allah pekee? Sawa. Idhan hadha qul a'udhu birabbil falaq, ay rabbi subhi idha asbaha, sema najilinda, nataka hifadha kwa Mola wa asubuhi ikifika asubuhi. Ay almalik almutasarrif fihi alqadiri alayhi, Mola mfalme wa kila kitu, mwenye kutasarraf katika kila kitu, muweza wa kila kitu. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, nataka hifadha kwake na shari ya alivyoumba. Qala hadha yashmalu sharra jamii almakhluqat, hii inakusanya shari ya viumbe vyote. Kila kiumbe chenye shari kinaingia hapa, kwamba unataka hifadha kwa Allah akulinde na shari ya kila kiumbe kiovu. Hadha yashmalu sharra jamii almakhluqat, yastaidhu billahi min sharri jamii almakhluqat. Mtu anataka hifadha kwa Allah na shari ya vitu vyote alivyoviumba. Hadha yakfika an kulli isti'adha, hii inakutosha na kila isti'adha. Au ta'awadha mimma yafaluhu nnas, au kutaka hifadha kwa mambo wanaoyafanya watu. Sawa sawa. Kadhalik wa min sharri ghasiqin idha waqab, pia nataka hifadha kwa Allah na shari ya usiku unapoingia. Pia nataka hifadha kwa Mola wa asubuhi na shari ya usiku unapoingia usiku. Qala Sheikh Al-Fawzan, al-ghasiq huwa dhalamu al-layl, giza la usiku. Lianna dhalama al-layl takhruju fihi al-wuhushu was-sibaa, giza la usiku ndipo wanapotoka wale wadudu wabaya, wanyama waovu. Fa anta taqau fi khatarin tasta'idhu billahi min sharri hadha adh-dhalam, wewe unakuwa katika hatari, unataka hifadha kwa Allah na shari ya giza hili. Wama tahtahu min hadhihi almu'dhiyat, na vilivyo chini yake katika hivi vitu vinavyoudhi usiku, wadudu, wanyama wabaya, watu waovu, vyote vinaingia katika wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kadhalik wa min sharri naffathati fil uqad, na shari ya wachawi wanapofunga mafundo katika nyuzi. Wa min sharri naffathati fil uqad, pia nataka hifadha kwa Allah na shari ya wachawi wanapofunga mafundo katika nyuzi zao. Qala wa hiya sawahiru tasta'idhu billahi minas sihri wa ahlihi, unataka hifadha kwa Allah na uchawi na wachawi. Lianna sihra shay'un adhim, sharrun adhim, sababu uchawi ni shari kubwa. Uchawi upo, sawa eh? Uchawi upo, kwa tunatakiwa tutaka hifadha kwa Allah, Allah atulinde na uchawi na atulinde na wachawi. Kadhalik wa min sharri hasidin idha hasad, pia nataka hifadha kwa Allah na shari ya hasidi anapofanya hasadi yake. Na shari ya hasidi, kila hasidi anapofanya hasadi yake. Qala Sheikh Al-Fawzan, al-hasidu huwa alladhi yatamanna zawala an-ni'mati 'anil ghayr. Hasidi nani? Hasidi ni yule anayetamani kuondoka neema kwa mwingine, neema iondoke kwa yule. Hadha tafsiru Nabii sallam fi al-hasad. Al-hasad tamanni zawali an-ni'mati 'anil mahsud. Hasad ni kutamani iondoke neema kwa huyo aliyehusudiwa. Unatamani neema ya Allah iondoke kwa mtu yule, kiumbe chake ambacho Allah amekineemesha neema ile, wewe unamuhusudi neema ile iondoke. Hiyo ndio inaitwa hasad, na mwenye hasad anaitwa alhasid. Idhan alhasid huwa alladhi yatamanna zawala an-ni'mati 'anil ghayr, Ni yule anayetamani neema imuondokee huyo mwingine. Idha raa ala ahadi ni'ma fa innahu yaghtad, akimuona yoyote ana neema anakasirika na kughadhibika, mbona yule ana neema mimi sina? Huyo ndio hasidi, huyo hasidi. Wayatamanna zawala hadhihi ni'ma hasadan wa baghyan wal'iyadhu billah, anatamani neema ile iondoke kwa hasadi tu na kwa dhulma, wal'iyadhu billah. Wa huwa min a'dhami al-khisali al-madhmuma, hasad ni katika sifa mbaya kabisa, sifa kubwa mbaya. Lianna fihi i'tiradan ala Allah, sababu katika hasad kuna kumpinga Allah, kupinga hukumu ya Allah aliyemneemesha mja wake fulani amemneemesha, wewe wa muhusudi wataka neema zile ziondoke. Kwa ni kumpinga Allah. Hasad ni kumpinga Allah, hasidi anampinga Allah na kupinga hukumu ya Allah. Wa fihi isaatun ila alkhalqi, pia katika hasad kuna kuwafanyia uovu watu. Kila mtu mwenye neema wamfanyia uovu, umeelewa eh? Na hasidi wa kwanza kabisa ni Iblis. Hasidi wa kwanza kabisa mkubwa sana ni Iblis alipomuhusudu Nabii Adam alayhi salam. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Licha ya kibri, lakini pia anamuhusudu Nabii Adam huyu Iblis, ndipo akakataa kumsujudia sujuda tahiyya, si sujudi ya ibada. Kwa hiyo hasidi anamfuata Iblis katika dhambi hii ya hasad. Ni katika madhambi makubwa, katika madhambi makubwa jambo hili la hasad ni katika madhambi makubwa. Idhan wa min sharri hasidin idha hasad, namuomba Allah anihifadhi na hasidi anapokuja na hasadi yake. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa yadkhulu fihi al-ainu alladhi yusibu binadharatihi, anaingia pia huyu hapa ain, yule mwenye jicho. Anaitwa nini yule? Anaitwa nini Kiswahili? Mwenye jicho, kijicho. Oh. Kijicho sio? Tamam. Qala wayadkhulu fihi al-ain, pia anaingia katika hasad huyu mwenye kijicho, alladhi yusibu binadhratihi, ambaye anampata anamdhuru mtu kwa kumwangalia, kwa kumwangalia tu. Kwa umeshika chupa ya maji, ile chupa unaona imeanguka, kumbe kuna mtu ana hicho kijicho, sio kijicho kidogo, jicho baya la hasadi. Sawa eh? Qala lianna liisabata bil'ain naw'un min alhasad, kumdhuru mtu kwa jicho ni sampuli ya hasadi. Fa anta tasta'idhu billahi min hadhihi shurur, wewe unataka hifadha kwa Allah na uovu huu, uovu huu. Fadalla ala anna listi'adha ibadatun la yajuzu an tusrafa lighairi llah. Kwa hii inafahamisha kwamba isti'adha, kutaka hifadha, ni ibada haijuzu kumfanyia asiyekuwa Allah. Fala tasta'idh bil makhluq, usitake hifadha kwa kiumbe akuhifadhi. La, anayehifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usitake kiumbe akuhifadhi. Waman isti'adha bimakhluqin faqad ashraka billahi azza wa jalla, anayetaka hifadha kwa kiumbe huyu amemfanyia ushirikina Allah azza wa jalla. Tumefahamu? Hii ni ibada anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibada ya isti'adha, kutaka Allah akuhifadhi, ni Allah peke yake anayeweza kukuhifadhi, kiumbe hawezi akakuhifadhi. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما وإذا استعنت فاستعن بالله, ukitaka msaada mtake msaada Allah. ثم قال الشيخ الفوزان وفي قوله تعالى قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Sema nataka hifadha kwa Mola wa watu, Maliki nnas, mfalme wa watu, Ilahi nnas, Mola wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, nataka hifadha kwa Mola wa watu na shari ya shetani mwenye kukimbia akitajwa Allah. Alwaswas ni shetani, alkhannas shetani ambaye anakimbia akitajwa Allah. Ndio sifa yake shetani. Shetani mtu akimtaja Allah, shetani anakimbia, lakini asipomtaja Allah, shetani anakuwa naye mtu yule. Ukiingia nyumbani waingia naye, umeelewa? Kitandani unaye, ukifanya mambo yako unaye. Hamjafahamu? Hatumtaji Allah. Kila mahali kuna dhikri, dhikri ya kuingia nyumbani, dhikri ya kitandani ipo, si ndio? Si ndio bwana? Sasa tusipotaja tunakuwa naye pale. Ndio unaona usiku mzima uko macho, kumbe unakuna naye wewe bwana huyo jamaa. Idhan hizi ni sura, ndio maana ni sunna kuzisoma kabla ya kulala sura hizi, muawidhati hizi, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bifalaq, qul a'udhu binnas, ni sunna kwa sababu zina hifadha kubwa. Unamtanguliza Allah kuhifadhi na shari zote hizi, Manielewa? Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, shetani ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati wan nas, katika majini na watu. Yakulu Sheikh Fauzan hafidhahullah, amara Allahu azza wa jalla bilisti'adhati bi rabbin nas malikin nas ilahin nas, hadhihi kulluha asma wa sifatu Allahi wa sifatu lillahi azza wa jalla. Allah ameamrisha bilisti'adhati bi rabbin nas, watu watakehifadha kwa Mola wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu wote. Yote haya ni majina na sifa za Allah azza wa jalla. Yote haya ni majina na sifa za Allah azza wa jalla. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah na majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Qala wa fiha anwa'u at-tauhid thalatha, pia katika sura hii kuna sampuli tatu za tauhid: tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Tauhidur rububiyya kwamba yeye pekee ni mmoja katika vitendo vyake. Tauhidul uluhiyya, yeye pekee ni mstahiki wa kuabudiwa. Wa tauhidul asma'i was sifat, na kuthibitisha majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Qala Sheikh Al-Fawzan, ista'idh billah, taka hifadha kwa Allah, wa bihadhihi al-asma'i was-sifat, na pia taka hifadha kwa majina haya na sifa hizi tukufu. Ista'idh billah min sharri alwaswas, taka hifadha kwa Allah na shari ya shetani. Wa huwa shaitan. Alwaswas qala wa huwa shaitan. Amma alwiswasu bilkasri, يقول الشيخ الفوزان, amma alwiswasu bilkasri fahuwa masdaru waswasa yuwaswisu wiswasan, ni masdari ya fi'li waswasa yuwaswisu. Wa amma alwaswas fahadha ismun min asma'i shaitan, waswas ni moja katika majina ya shetani. Limadha summiya alwaswas? Liannahu yuwaswisu lilinsan wa yukhayilu ilayhi, sababu shetani huyu anamtia wasiwasi mtu na kumfananishia mambo mabaya kuyafanya kama ni mazuri. Wayushghiluhu, na anamshughulisha mtu, min ajli an yulqiya fi qalbihi ru'ba, ili atie katika moyo wake hofu, wataraddud na shaka, walhaira fi umurihi, katika mambo yake. Anamtia wasiwasi mtu ili aone shaka katika mambo yake asiyafanye kwa sababu ya shaka za huyu shetani. Kwa unataka hifadha na shetani akuondoshee wasiwasi huo anaotia huyu shetani. Wayushghiluhu, shetani huo anamshughulisha mwanadamu ili kwa ajili amtie katika moyo wake hofu na shaka katika mambo yake asiyafanye mambo yake, hususan fi amri al-ibada, Sheikh anasema hasa hasa katika mambo ya ibada, fa inna shaitana yuwaswisu lilinsani fil ibada, shetani anamtia wasiwasi mtu katika ibada, hatta yulabbisa alayhi salatahu au ibadatahu, ili amtatize katika sala yake au ibada zake. Umefahamu? Mara nyingi mtu anaposali peke yake mara nyingi anakuwa na wasiwasi, hii raka ya pili ya tatu, hii sijui nimesoma sijui sijasoma. Shetani huyo. Mara nyingi mtu akisali peke yake anakuwa na wasiwasi namna hiyo, ni shetani huyo. Kuna shetani maalum anaitwa Khinzab. Khinzab anaingia kwa watu hata katika swala, hata katika jamaa pia. Unaona mtu anaswali anafikiria biashara zake, do sijui yale machungwa sijui yatamalizika au yataoza, sijui zile tomato sijui. Khinzab huyo, kumvurugia tu maana yake ni kumvurugia tu huyu anayemwabudu Allah, anamvurugia ibada yake. Ndiyo lengo la shetani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ndiyo lengo lake, dawa yake ni kwamba watu wote waende motoni kama yeye. Ndiyo dawa yake shetani. Kwa hiyo usipomtaja Allah moja kwa moja naye, ndio aya ile ya Allah, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, anayepuuza kumtaja Allah tunampelekea shetani, anakuwa ni rafiki yake. Tumeelezea masuala hayo katika dhikri, hutuba za dhikri, kwamba usipomtaja Allah shetani unakuwa naye kila mahali. Ndio huyu alwaswas. Qala khususan fi amri alibada fa inna ash-shaytana yuwaswisu lilinsani fi alibada hatta yulabbisa alayhi salatahu au ibadahu. Shetani anamtia wasiwasi mtu katika ibada ili amtatize sala yake au ibada yake. Thumma yantahi bihi al-amru ila an yakhruja min salah, kisha hatimaye anatoka katika sala mtu, wa ya'taqida annaha batalat, anaitakidi kwamba sala ile kumbe ilibatilika. Au yusalli thumma ya'taqidu annahu ala ghairi wudhu, au anasali kisha ndani ya sala anaitakidi kwamba hana udhu, au annahu ma qama likadha, au annahu ma fa'ala kadha. Ndani ya sala mtu anaitakidi hakufanya jambo kadha au hakufanya kadha. Wayusbihu fi waswas, anakuwa daima katika wasiwasi. Wala yatmainnu liibadatihi, hatulizani katika ibada zake sababu ya wasiwasi. Tumefahamu? Kwa mara kwa mara tunatakiwa tusiache adhkar, tusiwache sura hizi muawidhat tuziziache ili kumfukuza shetani huyu. Jana tu kuna imamu mmoja aliswalisha ile rakaa ya pili, badala ya kukaa tashahudi akainuka, akaambia subhanallah, akarudi chini. Si akisema tashahudi, akasema tashahudi mpaka mwisho. Alipomaliza tashahudi, Allahu akbar, asujudu tena. Wala baada ya tashahudi ya kwanza si asimame, asujudu. Akaambia subhanallah, akainuka. Hivyo nani huyo? Shetani huyo ndo anafanya hivyo, kuvuruga sala. Sababu alichanganyikiwa ovyo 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 ovyo. Sasa shetani huyu. Lakini hakuna sunna ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim mtu akitaka kuswali, hakuna sunna hiyo. Maki tuwasikia wengine kabla ya swala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar. Wapi kuna hadithi gani inasema hivyo? Naam, isti'adha ipo ndani ya sala ikiwa imetokea mtu ana wasiwasi namna hiyo, yastaidhu wa huku yamfuthu bil yusra, a'udhu billahi minash shaitani, ndani ya sala yajuzu hiyo, lakini sio kwamba kabla ya sala wanuia huku wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hiyo hakuna sunna hiyo kabisa. Naam. Qala fallahu jalla wa ala a'tana ad-dawaa lihadha al-khatar, Allah mtukufu ametupa dawa ya hatari hii. Wadhalika bi an nasta'idha billah min sharri hadha alwaswas. Dawa yenyewe ni kutaka hifadha kwa Allah na shari ya wasiwasi huu.
Al-khannas alladhi yatakhallafu wa yabtaidu. Maana al-khannas, shetani ambaye anarudi nyuma na kukaa mbali, ndio maana al-khannas. Imekuja hadithi kwamba adhana vile ikiadhiniwa ile Allahu akbar Allahu akbar, shetani anatoka mbio huku anashuta. Imekuja hadithi hiyo, mbio, kwa sababu anatajwa Allah. Kila adhana shetani anatoka mbio na kushuta. Kwa sababu gani? Anatajwa Allah azza wa jalla. Kwa ndio hivi hivi tunavyomtaja Allah ndipo shetani tunavyomfukuza, lakini tukighafilika tu tunaye. Tunakula bila bismillah kumtaja Allah, tunakunywa bila bismillah. Utakula kilo 5 ya sima ya hujashiba kama hujamtaja Allah. Kilo 5 unaipiga hujashiba. Idhan al-khannas alladhi yatakhallafu wa yabtaidu fahuwa yuwaswisu idha ghafalta an dhikrillah. Shetani anatia wasiwasi ukighafilika kumtaja Allah. Ukighafilika kumtaja Allah, shetani anakutia wasiwasi. Wa yakhnasu ay yataakharu idha dhakarta Allah azza wa jalla, anakwenda nyuma, anaondoka ukimtaja Allah azza wa jalla. Fahuwa waswasun ma'a al-ghafla, huu ni shetani ukighafilika. Wa khannasun inda dhikri llahi azza wa jalla, na ni mwenye kurudi nyuma na kukimbia akitajwa Allah azza wa jalla. Hii ndiyo sifa yake, akaitwa al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, shetani anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu. Minal jinnati wan nas, katika majini na watu. Qala Sheikh al-Fawzan kaanna al-ma'na wallahu a'lam anna hunaka muwaswisuna minal jinni wa minal insi muwaswisuna linnas. Qawluhu ta'ala minal jinnati wan nas, maana yake wallahu a'lam ni kwamba kuna wanaotia wasiwasi katika majini na kuna watu pia wanatia wasiwasi ni katika watu. Yaatuna nnasa wayushakikunahum, watu wenyewe kwa wenyewe wanaofuata wenzao na kuwatia shaka, ndio minal jinnati wan nas. Fakama anna liljinni shayatina yuwaswisun fakadhalika lilinsi shayatinu yuwaswisun, kama wa majini nao walivyo na mashetani wanatia wasiwasi, pia watu nao wana mashetani wanatia wasiwasi wenzao. Fa anta tasta'inu billahi min sharri alqabilain, kwa hiyo unataka hifadha kwa Allah na shari ya pande zote hizi, majini na watu. Sawa, eh? Majini na watu. Walihadha yaqulu an-nabi sallam ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hajataka hifadha mwenye kutaka hifadha kwa mfano wa sura mbili hizo. Ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hajataka hifadha mwenye kutaka hifadha kwa mfano wa sura mbili hizo. Yani sura mbili hizi ndizo zinazomuhifadhi mtu. Ay hataini surataini, sura hizi mbili. Fayambaghi lilmuslim an yaqra'ahuma fi adbari salawat, inatakiwa muislamu azisome sura hizi baada ya sala zote, baada ya adhkar, halafu ayatul kursi, halafu suratul ikhlas, suratul falaq, suratul nas, baada ya kila sala ya faradhi. Baada ya kila sala ya faradhi zasomwa sura hizi. Wayukarriruhuma, mara moja moja tu anazikariri. Wayaqrauhuma inda an-naum, anazisoma wakati wa kulala, maa ayatil kursi wa suratul ikhlas, pamoja na ayatul kursi na suratul ikhlas. Inatangulia ayatul kursi, kisha suratul ikhlas, kisha hizi muawidhataini, suratul falaq, suratul nas. Tumefahamu kwa maslahi yetu ya kuhifadhiwa na shari hizi. Yaqra'u ayatul kursi wa suratul ikhlas wal muawidhataini. Sheikh anasema asome ayatul kursi na suratul ikhlas na hizi muawidhataini, al-falaq wan nas. Yaqra'uhuma dubura kulli salatin, azisome baada ya kila sala. Wa yukarriruhuma thalathan ba'da al-maghrib wa ba'da al-fajr, azikariri mara tatu baada ya maghrib na baada ya al-fajr. Hii imekuja hadithi ambayo sio sahihi, hii kuzikariri mara tatu Baada al-maghrib na alfajri imekuja hadithi ambayo sio sahihi, lakini ni mara moja moja katika kila sala, mara moja moja. Sawa. Wakadhalika yaqrauhuma inda an-naum, vile vile azisome sura hizo wakati wa kulala. Min ajli an yabtaida anhu ash-shaytan, ili akae mbali naye shetani. Fala yakdiru alayhi naumahu, asisumbue usingizi wake. Wayuzijuhu bil ahlam, akamsumbua na ndoto zile za usingizini. Sawa eh? Na usiku kuna suratu Sajda, suratul Mulki ni katika adhkar, na sura zinazosomwa kabla ya kulala, suratul Sajda, suratul Mulki, kila ukitaka kulala, pamoja na sura hizi na adhkari zile nyingine, adhkarun naum. Ashahid, yaqulu Sheikh, ashahidu min hataini surataini, ushahidi wa sura hizi mbili, anna Allaha amara bilisti'adhati bihi wahdahu, ni kwamba Allah ameamrisha kutakiwa hifadha yeye peke yake. Usitake hifadha na kiumbe mwingine, usitake hifadha na kiumbe. Hifadha ni ya Allah peke yake, ndiye anayemuhifadhi mja wake. Anna Allaha amara bilisti'adhati bihi wahdahu, Allah ameamrisha kutakiwa hifadha yeye peke yake. Fadalla ala anna listi'adhata bighairihi min aljinni au min alinsi ay makhluq au min ay makhluqin annahu la yajuz. Hii inafahamisha kwamba kutaka hifadha kwa asiyekuwa Allah, majini au watu au kiumbe chochote, la yajuzu, haifai. Liannaha naw'un min anwa'i al-ibada, sababu kutaka msaada, kutaka hifadha ni moja katika sampuli za ibada anazoabudiwa Allah peke yake. Isti'adha, kutaka hifadha ni moja katika sampuli za ibada anazoabudiwa Allah peke yake. Huwezi ukamwomba kiumbe akuhifadhi, la. Isti'adha hii ni ya Allah peke yake, ndiye anayemhifadhi mja wake. Sampuli nyingine ya ibada anayoabudiwa Allah, alistighatha. Alistighatha yani kutaka kuokolewa na Allah. Alistighatha ni mtu kutaka Allah akuokoe. Sisi tunataka Allah atuokoe na majanga, ndio hii inaitwa istighatha. Wa daliluha qala ta'ala, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, wakati mnapomtaka kuokolewa Mola wenu akakubali dua zenu, fastajaba lakum. Qala alistighatha hiya naw'un min anwa'i al-ibada. Istighatha ni sampuli moja katika sampuli za ibada. Wa hiya talabul ghauth, ni kutaka kuokolewa. Wa hiya la takunu illa inda shidda, hii haiwi isipokuwa wakati wa shida, ndio mtu anamuomba Allah amuokoe. Idha waqa al-insanu fi shidda fa innahu yatlubu al-ghawtha min Allah, mtu akiingia katika shida anamuomba Allah amuokoe. Wan najata min hadhihi shidda, na kumsalimisha na shida hii. Hii inaitwa alistighatha. Walistighathatu ala nawaini, hii istighatha iko sampuli mbili. An-naw'u al-awwal alistighathatu bil makhluq fi ma la yaqdiru alayhi illa Allahu azza wa jalla, hadha shirk. Kutaka kuokolewa na kiumbe katika jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, hii ukimwomba kiumbe sasa ni ushirikina mkubwa. Alistighathatu bil makhluqi fi ma la yaqdiru alayhi illa Allahu azza wa jalla, wa hadha shirkun. Kutaka kuokolewa na kiumbe katika jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah azza wa jalla, huu ni ushirikina. Faman istaghatha bighairi llah, mwenye kutaka kuokolewa na asiyekuwa Allah, min jinnin, iwe ni jini au insin au mtu au ghaibin au walio mbali au amwat au maiti, fa inna hadha shirkun billahi azza wa jalla, huu ni kumfanyia ushirikina Allah azza wa jalla. Falistighathatu bil amwat, Kutaka kuokolewa na maiti, yani maiti wa kuokoe. Wa bilghaibin, na walio mbali, minashayatin, mashetani, waljinni, na majini. Hadha shirkun billahi azza wa jalla, hii ni kumfanyia ushirikina Allah azza wa jalla. Amma an-naw'u thani, sampuli ya pili ya listighatha, alistighathatu bil makhluqi alhadir alhayy fima yaqdiru alayhi, kutaka kuokolewa na kiumbe aliyepo aliye hai kwa jambo analoliweza huyo kiumbe. Yupo pale na yuko hai na anaweza kukuokoa na janga hilo lililokupata pale. Qala ta'ala fi qissati Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, akataka kuokolewa yule ambaye ni katika wafuasi wake Nabii Musa dhidi ya yule adui wake, akataka kuokolewa. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, yule ambaye ni katika wafuasi wa Nabii Musa akamtaka Nabii Musa amuokoe na adui wake, akampiga ngumi akammaliza. Hapa ni jambo ambalo kiumbe analiweza, umeelewa? Au kwa mfano wa ghariki baharini, huwezi kuogelea kama mimi, mwenzako anaweza kuogelea. Wameonyesha mkono, njoo njoo bwana, njoo niokoe, anaweza kukuokoa, ndio? Sasa istighatha hii sampuli mbili. Kuna viumbe ambao wanaweza kuokoa, hiyo inawezekana wala si haramu, lakini kuna kutaka kuokolewa na majanga ambayo hakuna anayeweza kuiondoa isipokuwa Allah. Sasa hapo ukimwomba kiumbe, hapo umefanya ushirikina mkubwa, kama ilivyokuwa iliyopita kule katika alisti'ana. Sawa eh? Alisti'ana kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, ukimwomba kiumbe msaada huo, hapo umefanya ushirikina. Ndio hii alistighatha. Sawa eh? Kwa isti'ana na istighatha ni sampuli mbili, lakini alisti'adha kwa dhali hii hakuna sampuli mbili, ni moja tu, kwamba Allah azza wa jalla ndiye anayemuhifadhi mja wake. Hakuna sampuli nyingine kwamba unaweza ukafanya isti'adha kwa kiumbe, mwanielewa? Kuomba msaada inawezekana kwa kiumbe katika jambo analoliweza, kuokoa kiumbe kama anaweza kukuokoa, lakini isti'adha hii ni ya Allah peke yake, la sharika la, ndiye mwenye uwezo wa kumuhifadhi mja wake. Hii inaitwa isti'adha. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, mpaka mwisho wa sura hii. Kadhalika qul a'udhu birabbil falaq, mpaka mwisho wa suratul Falaq. Idhan hizi ni sura mbili adhima, tunatakiwa tuzisome kama zilivyotajwa na Mtume sallam baada ya salawat, kabla an-naum. Ni adhkari katika sura ambazo Muislamu anatakiwa azihifadhi sura hizi. Naktafi bihadha alqadr, tutakuja kuendelea insha Allah adhabhu, ibada ya dhabhu, kuchinja mnyama. Hii insha Allah darsa itakayokuja biidhnillahi ta'ala. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.